Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayokusogezea mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikizuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika raundi yake ya sita kuweza kumalizika na Simba na Yanga kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa barani Afrika. Sasa mjadala mkubwa ni kuhusiana na wachezaji pendwa kutoka vilabu hivi vinavyopendwa zaidi nchini Tanzania, Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ambao wanawapenda. Kuna baadhi ya wachezaji wao wanawakubali na kuwapenda kweli kweli. Hapa tunazungumzia ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwa upande wa wana Lunya Simba Sports Club, na kwa upande wa wananchi ni Pacome Zouzoua ambaye wao hupenda kumwita profesa wa mpira ama profesa wa ball. E bwana, kabla sijaendelea mbele, gonga like katika video yetu hapo, lakini pia shuka katika eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kati ya Pacome Zouzoua profesa wa mpira na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, nani ni mkali zaidi kwa mujibu wa takwimu na kwa mujibu jinsi ambavyo wanasakata kabumbu katika vilabu vyao vyote viwili. Sasa moja kati ya taaluki hizo na mitandao ya jamii, watu wengi kuongea mengi, aliongea pia ni afisa habari Young African, hapa namzungumzia ndugu ALLI Kamwe, naye ameweza kufunguka kuhusiana na mjadala huo mzito ambao umekuwa ukiendelea katika majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii kuhusiana kati ya Chama Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, nani ni mkali. Sasa yeye akaja na takwimu hapa ambazo zinawaleta kwa ajili ya wachezaji hao wawili, kati ya Chama na Pacome, nani ambaye takwimu zinamfanya kuwa ni mchezaji bora zaidi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu wa 2023 na 24. Ameandika hivi katika moja ya mitandao yake ya kijamii kuhusiana na mjadala huo: hiyo mijadala yenu mnayoanzisha ya kumfananisha profesa wa mpira Afrika na huyo macha mje na hoja kama hizi. Haya, hizo ndio takwimu za wote wawili msimu huu wa 2023 na 24, klabu bingwa Afrika katika hatua ya makundi na ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2023 na 24. Mtatuambia wenyewe ni kitu gani kinamfanya mchezaji awe bora zaidi ya mwenzake, zaidi ya kutumia takwimu. Naam, takwimu hazidanganyi. Profesa ni zaidi ya bora na ubora anauonesha dhidi ya miamba mikubwa ya Afrika, na huyo macha ni bora kwenye kuwalamba vyenga wachezaji wa timu kama Kitayosce, Jwaneng Galaxy, TRA na wengineo. Na NB akaweka Pacome ndiye mchezaji mwenye top rating kwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kama unabisha tagi yai. Na hizi hapa ndio takwimu kwa ufupi kwa upande wa Chama pamoja na Pacome. Wote wamecheza michezo 15 ya ligi ya NBC Tanzania bara. Wote wamecheza michezo 6 ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua za makundi. Kwa upande wa Chama, magoli katika ligi kuu ya NBC ana magoli 4, lakini Pacome akiwa na magoli 6. Asisti katika ligi kuu au pasi za usaidizi wa magoli, Chama amepiga pasi 3, lakini na Pacome pia amepiga pasi 3. Magoli kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama amefunga goli 1, lakini Pacome akiwa amefunga magoli 3. Lakini kwa upande wa asisti katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Pacome akiwa amepiga asisti 2 au pasi 2 za usaidizi wa magoli, huku Chama akiwa amepiga asisti na yeye 2 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini magoli yote ya msimu, Pacome ana magoli 9 huku Chama akiwa na magoli 5. Asisti zote za msimu mpaka hivi sasa Chama ana asisti 4 huku Pacome akiwa ana asisti 5. Na hiyo ndiyo takwimu kwa upande wa Chama pamoja na Pacome Zouzoua.
Na hizo ndio takwimu ambazo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young African ameweza kuzitoa kuhusiana na wachezaji hao wapendwa ambao wanalinganishwa katika vilabu vya Simba pamoja na kwa maana ya kwamba Chama Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua ambao wanafanya vizuri kunako vilabu vyao, na wote wameweza kuvisaidia kwa namna moja au nyingine vilabu vyao kufuzu katika hatua ya robo fainali. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Wewe unaonaje kama ni shabiki wa Simba ama Yanga, kati ya Chama na Pacome, nani ni mkali zaidi katika anapokuwa uwanjani akifanya mambo yake? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na wakali hao wawili kutokea Msimbazi na kutokea Jangwani. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.